Naam, hujambo na karibu tena katika awamu ya pili na ya mwisho ya siasa za kanda. Leo tunajadili swala hili la mapinduzi Afrika. Kevin Evoge kutoka eneo la Nangili kule anasema kwamba anafuatilia kipindi na yeye anakubaliana na Profesa Namwamba kwamba aliyeroga Afrika alifariki. Kwa hiyo tunajadili swala hili, tunaye ndugu Ken Echesa kwa njia ya simu, hali kadhalika tunaye Amin Mwidau, mchambuzi wa siasa kutoka Canada, lakini leo yuko Mombasa. Hali kadhalika tunaye Profesa Fulbert Namwamba ambaye yuko Marekani. Echesa, unanipata? Naam, kwa hiyo tuende kwa Amina. Amin, wewe unasemaje? Manake huyu Rais Conde alikamatwa na hata haya makundi yamekuwa yanasema aachiliwe, na kumekuwa na hii hulka, viongozi wanapoingia madarakani wanawakamata wale watangulizi wao. Na kumbuka hata Alassane Ouattara wa Ivory Coast siku zake alifanya paka yule Laurent Gbagbo akapelekwa paka ICC kukamatwa na kadhalika. Unasemaje kuhusu huu mtindo kwamba rais akipinduliwa lazima afungiwe fungiwe mahali kwanza? Je, huwa wanataka atoe siri ama inakuwaje?
Katika historia ya Afrika haswa katika
Na muendelea. Na basi tuende kwa Profesa Namwamba alafu tunarudi kwako kwa muda usiokuwa mrefu. Profesa Namwamba, unasemaje kuhusu hii tabia?
Conde aliletwa Guinea na rais aliyepinduliwa, kwa maana alimleta madhumuni yeye
Naam, tunaendelea na tukisoma jumbe kwanza. Harriet Mamai anasema nafuatilia kipindi akiwa Tamulega. Sijui hilo ni eneo gani. Mwingine anasema ndugu na Bishwa. Kuna ujumbe hapa anasema ndugu na Bisho wako wapi wachawi wa Afrika waroge au viongozi wasiotaka kubadilisha maisha ya raia? Je, mapasta wao wako wapi? Huyu ni Mwasaru. Haya mambo ya Guinea mpaka yanaleta hoja nyingi sana. Basi turudi kwa Mwidau, wewe unasemaje kuhusiana vile nilikuwa nimeuliza awali kwamba hawa viongozi wanapoondoka wanaoshika ngazi wakati mwingine wanawakamata, wanawafunga funga kidogo. Unasemaje kuhusu hii tabia?
hiyo tabia ndio tabia ya mapinduzi, kwa sababu kiongozi yote aliyeko kwenye utawala anao ufuasi wa aina fulani, kwa hiyo ni tishio kwa yule aliyempindua. Alafu kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, kwamba huyu ni mtu ambaye kwamba akiwa na uwezo wa kuwa peke yake ama akiwa huru aweza naye akajiweka sawa, akaleta zogo ambalo kwamba la kujaribu kurejea katika mamlaka. Hilo jambo la pili ni usalama wa wale viongozi, kwa sababu lolote litakalomtokea yule aliyopinduliwa, jukumu ama lawama litakwenda kwa kiongozi mpya. Kwa hiyo afadhali amweke kwenye house arrest, lakini amechukua responsibility ya usalama wa yule kiongozi aliyotolewa mamlakani mpaka aidha atakapoachiliwa ama kutakapotulia ama kama vile Gbagbo mpaka alipopelekwa ICC akakabidhiwa na mambo yake yakamalizika namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio mbinu, lakini kuna wengine hufanya hivyo kutokana na kwamba wajuana. Kwa mfano ukiangalia katika historia ya Ghana, wakati wa Ghana kulikuwa na marais watatu, Acheampong, Afrifa na Akufo. Wale wote walikuwa ni wanajeshi na wanajeshi katika vyeo vya juu. Kwa hiyo alipopinduliwa yule wa kwanza, wa pili akamweka yule kwenye house arrest. Yule wa pili alipopinduliwa, yule wa tatu akamweka kwenye house arrest. Alipokuja Jerry Rawlings akawachukua wote wale watatu akawapeleka kwenye firing squad, kwa sababu kwanza nafikiri alitaka kumaliza ile nini tishio la mapinduzi. Kwa hiyo akatia vitisho kwa mtu mwingine yote kwamba mimi sitamweka yule nilompindua katika Kizuizi, bali nitawaondoa kwa ile threat ambayo walikuwa nayo, akaiondolea mbali. Kwa hiyo wako ni tabia za baadhi ya wana mapinduzi. Wengine watakuwa na imani ya kwamba nalinda usalama wa huyu mtu, lakini vile vile nalinda usalama wangu asije akanitishia. Kuna wengine waona hili ni tishio nikiweka, kwa hiyo afadhali niwaondoe ili uwe ni funzo kwa watu wengine na serikali ianze njia mpya ya kuendelea kule wanapokwenda.
Naam. Naam, Echesa, kabla turudi kwa Profesa Fulbert Namwamba, wewe unasemaje kuhusiana na ile hatua ya viongozi wakati wanaondoka wanakamatwa kwanza, wanahojiwa hojiwa na kadhalika?
Pengine ni kusema kwamba tujiulize sababu za kumwondoa kiongozi mamlakani ni gani? Je, ni sababu za kukiuka haki za kibinadamu? Ni sababu za kukandamiza uchumi? Ni sababu za kukiuka katiba ya taifa? Na kama kweli kuna sababu za kuridhisha za kiongozi kutolewa mamlakani, kama amekiuka katiba ya taifa, amekandamiza haki za kibinadamu, hafai kuzuiliwa tu na yule ambaye anachukua mamlakani. Kwangu, suala ambalo litaokoa mataifa ya Afrika ni kwamba baada ya huyu kiongozi kuzuiliwa na kung'atuliwa mamlakani, ni lazima awajibike kisheria kulingana na katiba au sheria za uhalifu za taifa hilo. Inapaswa tuone kwamba viongozi hawa baada ya kuondolewa mamlakani wameenda mbele ya mahakama, aidha mahakama ya taifa lao au mahakama za kitaifa kuhukumiwa, ili iwe funzo hata kwa yule anayechukua mamlaka kwamba nami nimemwondoa mwenzangu, lakini nikifanya yale ambayo alikuwa amefanya nitakutana na sheria baada ya mtu mwingine kuniondoa. Lakini kumzuia tu, kumuuliza maswali na pengine kumweka under house arrest, hilo halisuluhishi suala la uongozi mbaya na mapinduzi ya kijeshi katika Afrika. Lazima viongozi wachukuliwe hatua juu ya kuzuiliwa.
Uongo ambao tunadanganywa na hawa wanajeshi wote, huwa wakiingia wanasema baada ya mwaka moja na nusu watarudisha demokrasia. Hapo ndipo tunadanganyika kabisa. Ukweli wa mambo ni kuwa mtu kabla hajaonja nyama, yeye anasema nakuja tu kuonja nyama alafu nitoke, alafu nitawakaribisha nyote kwa karamu. Baada ya miaka moja na nusu, madaraka na hatamu za uongozi huwa tamu sana kama vile mtu hataki kuondoka. Kwa hivyo ndivyo tungependa tufuate sheria.
Na shida yangu ni kuwa hata tukisema kuwa yule aliyekuwa madarakani atapelekwa mbele mahakamani, mtego wa panya huingia waliomo na wasiokuwamo. Na huo mtego uliokuwa Akufo na Acheampong na yule mwenzake mwingine ni kuwa hawa walikuwa washiriki. Kwa hivyo kama rais mpya si mshiriki wa rais aliyepinduliwa, ndivyo naelewa kuwa kutakuwa
Mabadiliko.
na ufuataji wa sheria. Lakini kama nyani ni wale wale, tutoe tumbili wa Lamu halafu tunaleta tumbili wa Kwale, tumbili ni tumbili tu.
Naam. Umesema familia tumbili, nyani, mbega na kadhalika. Kwa hiyo Bwana Mwidau, hali imekwisha tokea hivyo ilivyo. Tutarajie nini sasa baada ya hapa?
Kikubwa zaidi ni kutafuta utaratibu wa kuidhinisha ile serikali ya kimapinduzi iwe ni serikali halali, kama alivyosema ndugu yangu kwamba mapinduzi yenyewe, ile mchakato wa mapinduzi ni kitu ambacho kiko kinyume cha katiba ya nchi zote ulimwenguni. Kwa hiyo suluhisho kubwa ni kujaribu kutafuta njia ya kuwawezesha wanajeshi waweke ile transitional government ambayo itaregesha tena utaratibu wa demokrasia katika nchi kama ile. Lakini kama tulivyozungumza katika mjadala huu ni kwamba ni miaka mingi, karibuni miaka 60 nchi hii imepata uhuru, na katika miaka yote 60 imekuwa na changamoto nyingi za kisiasa. Kwa hiyo pengine mbali na hamu ya watu kutaka kurejea katika demokrasi, kutakuwa na lazima na utulivu wa kujaribu kuweka system ama njia za utawala ambazo zitakuwa na misingi mizuri zitakazoweka foundation njema kwa serikali yote itakuja siku za mbele, ili isipambane na changamoto kama hizi. Kwa sababu moja ya hii ya sifa za mapinduzi katika Afrika ni kwamba yanapoanza hayasimami, yanazidi kuendelea. Kwa maana ishaonekana kwamba Mamady Doumbouya ameweza kufaulu, basi pengine akiregesha serikali kwa raia na shida zikiwa ni zile zile, mwingine naye aweza akaingia akajaribu kuleta mabadiliko kutumia njia ya jeshi. Na tutambue ya kwamba viongozi walioko ni vijana, haswa wenye kufanya kazi katika majeshi ni vijana, kwa maana na wazee wengi wako katika masuala ya utawala katika siasa. Kwa hiyo nafikiri ile siku ya vijana kuchukua uongozi ama kutawala imefika, na ni muhimu kwamba
Naam.
tuwe na mila za kuwatayarisha vijana kuchukua hatamu za uongozi. Tusingojee mpaka tumefika miaka 90 ama miaka 80 alafu ukapenduliwa kama alivyopenduliwa Rais Conte.
Naam, Bwana Echesa, labda katika hoja zako za mwisho mwisho, wewe unasemaje kuhusiana na hoja ambayo ameibua Mwidau kwamba hawa viongozi ambao wameshika ngazi, ukiangalia ule wa Mali, Goita nafikiria na miaka 30 na kitu, manake anazaliwa mwaka 1983. Huyu naye ni rika yangu, anafika miaka 41 huyu wa Guinea. Unasemaje kwa nafasi ya vijana katika uongozi katika siku zijazo, tukizingatia haya mapinduzi ambayo yanafanywa katika nchi hizo za Afrika Magharibi? Echesa ni kama amepotea, nafikiria mawimbi. Ndugu Namwamba, we unasemaje kuhusiana na hilo la umri mdogo sana, lakini watu inaonekana wanafanya vitu vizito sana kama mapinduzi na kumtimua rais ambaye amekuwa madarakani na amekuwa na ufuasi mkubwa sana kabla ya hapo. Unasemaje kuhusu hilo?
Biswa, katika mila zetu za Kiafrika tulikuwa na kitu eti rika. Kama Wabukusu walikuwa na Wamaina, Wakinyikeu, Wanandi walikuwa na watu kama Sawe, Kipkoimet. Na rika lilikuwa na wazee wastaafu, kulikuwa na wazee viongozi, Kulikuwa na wazee chipukizi, kulikuwa na vijana wazee, na alafu kulikuwa wale vijana ambao walikuwa wanamgambo. Lakini baada ya kila miaka 7 kulikuwa na mageuzi ambayo rika moja ilistaafu na rika nyingine ikaingia, na ilikuwa unapita kwa tohara. Kulikuwa na kama mara 4, mara ya 5 mkifunga, halafu hicho kikundi kilichokuwa nyuma kinakuwa sasa, wale vijana wanakuja kuwa wanamgambo, wengine wanakuwa viongozi, wengine wanakubalia kuwa. Tulikuwa na mfumo. Mi nasema ukiwa na mfumo, vijana wanapata nafasi kama umeweka mfumo kamili. Shida yetu Afrika ni kuwa tuliachiwa katiba ambazo hatukuzijua. Wakoloni walituachia katiba na uongozi ambao hatukuelewa. Tuliletewa katiba za kigeni. Tukisema upinzani na tukisema serikali, kwa nchi zingine hata hujui nani ndiye serikali na nani ndiye upinzani. Kwa hivyo ni kuomba Mungu kuwa tupate mfumo ambao tukiwa na mageuzi, tukitoka rika hili rika nyingine kuingia, vijana wanakuja wanachukua, wamepata uzoefu, wamepata mafunzo, wamepata ujuzi, na wakiingia pale wana uzoefu wa kutosha kuchukua vile. Kama hatufanyi vile, mimi nitasema tu katika msitu huu nyani ni wale wale, na kama tunageuza nyani hiyo haitusaidii. Tuwe na mfumo, na huo mfumo uwe kikatiba, na hiyo katiba iwe na sheria, na ndio tutasema, mimi nikisema na staafu na Biswa sasa akiwa yeye ndio mkolongolo na mimi ni Muchuma namba 3, nikistaafu najua kwa na Biswa ni nafasi yake.
Mimi ni msawa. Naam. Kwa hivyo ndugu Amin, katika kumalizia hoja yako kwa dakika moja.
Katika kumalizia hoja yangu ningesema kwamba ni viongozi wa Afrika lazima wawe na wisdom ya kujua kwamba mwanadamu katika maisha yake ana muda ambao kwamba aweza akawa ni wa kuchangia vizuri, na pia katika maisha yake ana muda ambao kwamba ataka apatie hatamu za uongozi ama hatamu za utawala ama hata hatamu za kuendesha nyumba kwa vijana walio wadogo. Na hii ni kazi ambayo kwamba apewi mtu kwa kuchipuka tu, isipokuwa mtu hutayarishwa. Lazima tutengeze mila na taratibu za kuwatayarisha watu. Wa Waingereza wanaita succession management. Tuwe tunawatayarisha viongozi, watoto wadogo, ikifika wakati wao waendelee. Tusiwe ni watu wenye kuning'inia katika utawala tu, kwa sababu matokeo yake mwisho ni haya, na wanaopata hasara kubwa zaidi ni wananchi, hasa wale ambao kwamba ni maskini. Na uongozi ni jambo ambalo kwamba si la kulazimisha. Tusililazimu wakati kwamba wakati wetu umepita, ama atakapotokea mtu mwingine ambaye ana nafasi nzuri zaidi ya kutuendesha, tumpatie nafasi. Tusimwangalie kabila, dini wala sura zake, tumwangalie uwezo wake.
Naam.
Tutakapofanya hivyo, tutaepukana na mambo mengi sana ambayo nchi nyingi za Afrika zinapambana nazo. Na hili jambo si jambo la West Africa peke yake.
Naam.
Siku za mbeleni jambo hili linaweza likaja East Africa. Kwa hiyo sisi pia tukiona mwenzetu anyolewa nywele, basi kichwa chetu na sisi tukitie maji kabisa.
Jitayarishe. Naam, asante sana. Huyo ni Amin Mwidau mchambuzi. Na vile vile tumekuwa na Profesa Fulbert Namwamba kuhusiana na swala hili. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Cecilia Wakesho anakuja kwa muda usiokuwa mrefu na KTN Leo Wikendi.